Wafute walichoambiwa wafute, tuendelee. Mimi niko tayari and I've been ready for a long time. Nimemsikia wakili wa serikali mheshimiwa akisema hivi, kifungu cha 262 263(2) kinasema haya maelezo anatakiwa asomewe mshtakiwa peke yake. Kwa hiyo hawa watu wote hawa hawana nini? Hawana sababu ya kuwepo hapa. Na kwa hiyo hakuna sababu ya kutangaza kwa live stream. Mheshimiwa, kama ni mshtakiwa peke yake ndio anapaswa kusomewa, manake ni kwamba hawa maaskari wote hawa wanaonilinda mimi hawatakiwi kuwa hapa. Hawa mawakili wote walioko hapa hawatakiwi kuwa hapa. Hawa sijui kama ni maafisa wa mahakama au ni kina nani, lakini sidhani kama ni maafisa, hawatakiwi kuwa hapa. Anayetakiwa kuwa hapa kwa hiyo kwa lugha hiyo ni mimi na wao tu labda. Sasa ndio watakao nisomea. Na wewe sasa mheshimiwa utakuwa kwa utaratibu gani? Kwa sababu wanasoma wao, wananisomea mimi. Kwa hiyo mheshimiwa, you are being invited. You are being invited to do something which will utterly destroy the credibility of these proceedings, that will utterly destroy your own credibility, that will render justice impossible. Hii ni mahakama ya wazi. Sheria inasema hivyo. Mahakama ya ni public, these are public proceedings. Ni mashauri ya umma. Public si umma. Umma ndio huu. Na umma ndio wanaoangalia kwenye televisheni sasa hivi as we speak. That is the public. Kwa hiyo mheshimiwa, don't fall into that dangerous trap ya kugeuza mahakama hii kuwa something that it should never be, kuwa kitu ambacho haitakiwi kuwa hata siku moja, kuwa a star chamber court. Ya kwangu ni hayo mheshimiwa. Usikubali hayo maombi kwa maana nyingine.
Katuga.
Asante sana. Mimi mnaonaje?
Mheshimiwa, tumesikiliza yale ambayo mwenzetu anayasema kupinga hoja ambayo sisi tumeialika mahakama kwenye maamuzi ya Mahakama Kuu. Ila kitu kimoja nimekipenda na kukichukua kwamba swala la kulinda mashahidi sio swala la kwanza. Kesi ya kwanza ya uhaini ameturejesha ya Khatibu Gandhi, hakuitaja, lakini ile ya mwaka 70 ni ya Khatibu Gandhi kwamba kulifanyika witness protection. Yani ni siku zote nilikuwa najua analalamika yeye ndio kesi yake ya kwanza kufanyiwa witness protection. Lakini mheshimiwa ameappreciate kwamba hii kesi sio ya kwanza, hakujawahi kuwa na lalamiko la kufanya witness protection kwamba ninakuwa star chamber court kama anavyoziita. Kumbe anajua yeye sio wa kwanza, na yeye ni msomi mzuri.
Anaturejesha kwenye vitu vipo kisheria.
Endelea.
Mheshimiwa, sisi tuliomba mahakama yako kutekeleza kile ambacho Mahakama Kuu imekisema, tukairejesha specifically kwenye oda namba 4. Hatukuiambia mahakama yako kuhusu oda namba 1, namba 2, namba 3, vyote hivyo vimefanyika. Tukaileta hoja namba 4 inasema kuhusu kuto kupublish. Mheshimiwa, nimemsikia mwenzetu anachokisema, nadhani hatukuelewana the meaning ya kupublish. Ziko tafsiri kutoka sehemu mbalimbali, the meaning of publication hadi kwenye cyber crimes zipo. Sitaki kuligeuka kwa sababu itakuwa ni new issues kwenye rejoinder. Lakini publication tuliokuwa naisemea sisi ni ile kukifanya kitu kiwe public, yani kiwe kwenye jumuiya. Sasa mheshimiwa, kama hii alisema, mheshimiwa jaji alisema hakutakuwa na publication, mwenzetu anasema mheshimiwa hapa hakuzuia live streaming.